Mwalimu wa neno la Mungu
Naam, naam. Najua bwana.
Isaya Benson Mwakilembe.
Eh, eh,
Mimi nipo kama sipo, tupo tulikuwepo.
eh. Sawa sawa.
Yaani mimi Mwakilembe nipo kama sipo, lakini tupo tulikuwepo.
Eh. Uh-huh. Okay.
Tunaendelea kupambana na hii dunia, lakini Mwenyezi Mungu mwenye vyote, mwenye enzi, Munhungu ama Mungu, tunamshukuru basi, ameendelea kutupa zake hidaya.
Ah. Mhm. Eh. Sawa sawa. Sasa bwana Mwandagasya,
Ndiyo,
Marekani bwana ni taifa kubwa.
ndiyo,
Marekani ni super power duniani.
ndiyo.
Kila mtu ukimwambia basi bwana atakwambia bwana ni Marekani. Yaani sasa hivi hata uongee useme jamani Urusi ana, yaani utatumia nguvu nyingi, lakini bwana sisi tunaamini Marekani bwana. Wana teknolojia ya kisasa, wana jeshi kubwa Pentagon pale, wana midege ya kisasa, wana yaani ni jeshi kubwa. Lakini sasa swali langu kwako Mwandagasya, kwa sababu wewe nimesikia ni Marekani, mimi naomba kuuliza swali moja. Kwa nini mnatumia F_22 ndege ile ya kisasa ya kivita kwenda kutungua puto au pulizo la Wachina? Yaani imekuwaje kuwaje? Yaani Pentagon mnatumaje ndege kubwa hivyo iende ikatungue yako kapulizo ka Kichina? Yaani hapo shida ni nini? Kwa nini nyinyi ni taifa kubwa lakini mnatuma mandege F22 iende ikatungue kapulizo tu wako ka Mchina? Kumbe nyinyi ni waoga kiasi hicho aisee.
Mwakilembe, kwa kweli tumejichanganya,
Eh,
tumeingia pabaya.
eh,
Waswahili wanasema kwamba tumeingia choo cha kiume.
sio cha kike tena.
Tumeingia choo cha kiume
Shida ni nini?
kwa sababu Trump amekasirika mno huku Marekani.
Eh,
Huku Marekani Trump amekasirika mno.
kwa nini?
Amesema katika utawala wangu mimi nikiwa bado ndo rais wa Marekani, Mchina asingethubutu kufanya ujinga namna hii, na hakuwahi kuthubutu.
Eh, eh,
Na pia vile vile ningekuwa ni mimi Donald Trump mwenyenye, hayo mapulizo ningeangusha mara moja.
eh, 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 eh,
Mara moja. Ameongea Donald Trump aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani, ambaye dunia ilimuogopa.
yeah, eh,
Kumbe Trump ni afadhali, kumbe Trump ni mtu wa watu tu.
eh, eh, eh,
Dunia ilikuwa imuogopi Putin, inamuogopa Trump, lakini hii dunia bwana yaani dunia imuwazi Putin, inamwaza Trump, kumbe umzaniaye siye, kumbe mtata zaidi anawaangalia tu na wajinga.
eh,
Kwanza aliyemuingiza madarakani ni nani? Trump.
eh, eh,
Trump ni rafiki mkubwa wa Putin, na kwa taarifa ni kwamba Trump amewahi kuwa jasusi wa Putin miaka ya nyuma.
eh, ndio. Okay.
Ndio watu wataanza, oh, Mpoki wewe umeanza mambo yako sasa, umekula maharage ya Mbeya au umekula maharage ya wapi?
Eh. Na viazi vya tena.
Nitawaambia nimekula maharage ya Mbalizi, sio Mbeya, Mbalizi.
Eh, eh,
Sasa kumbe huyu bwana amewahi kuwa jasusi
eh, eh,
wa Urusi miaka ya nyuma kidogo.
Okay. Donald Trump huyo.
Trump ni rafiki mkubwa sana wa Urusi.
Uh-huh.
Ana asset, ana majumba kule Moscow.
Ah.
Ana ukaribu mno wa kibiashara na Urusi na Moscow.
Mhm.
Aliyemsaidia Trump kuingia madarakani si mwingine Mwakilembe, alikuwa ni Julian Assange, yupo jela sasa hivi, amehukumiwa miaka si 200 si 70.
Yeah. Du.
Lakini pia aliyemsaidia pia nani Trump kuingia madarakani vile vile alikuwa ni Urusi mwenyewe, Vladimir Putin, huyu huyu unayemuona sasa ndio aliyemsaidia Putin kuingia madarakani, kwa sababu kuliko waingie Democrat, wahuni, waporaji, wazee wa kupuliza, wazee wa vita, akasema bora aingie Trump madarakani.
Eh. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kumbe wanamwogopa Trump mmoja Ulaya, mtu anaongea tu wanamwogopa.
Mm.
Trump alikuwa anaongea tu, kwani Mwakilembe Trump alikuwa ameanzisha vita?
Ah, na ilikuwa mboyoyo tu yule.
Simbo yao tu zile zilikuwa zimeanza.
Sasa kama mtu anaongea tumbo za kawaida, mbona Umoja wa Ulaya uko unateseka hivyo? Sasa Urusi ameanza vita. Urusi sasa amewavuruga wote. Sasa kama mtu amemuingiza Trump madarakani, wewe ni nani Mwakilembe upinge ugombane naye? Mtu aliye haki mchongo, aliye haki system ya Marekani, akamuongezea kula Trump, akavuruga, Trump akashinda. Wewe huko wewe ni nani leo hii pingana na Urusi?
Hapo sasa.
Ni mambo ya kufikiria, kama mambo ya kufikiria tu. Kipindi kile tukawa tunashangaa, du, jamaa kaingilia uchaguzi wa Marekani. Tunashangaa kweli yani. Kaingiliaje? Taifa kubwa lile. Wana CIA sijui huko. Wana FBI, wana mambo mengi yani kila aina ya agency iko Marekani. Wana vitengo karibia 100 vya kijasusi. Huyu jamaa kaingiaje? Kaingiliaje uchaguzi watu ambao wako pale computerized? Wana kila kitu, wana mitambo. Kaingiliaje? Tunashangaa basi, tunashangaa kweli Mwakilembe. Huyu jamaa basi, huyu jamaa huyu basi.
Ndio.
Jamaa naye anaingiliaje uchaguzi wa Marekani? Alafu tukajua wengi, tukajua uongo. Uongo bwana, sio kweli. Kipindi hicho John Bolton alikuwepo na yeye. Na kipindi hicho mkurugenzi rais wa FBI alikuwa anaitwa James Comey. James Comey akapeleka mswada bungeni, akasema kwamba haiwezekani Trump ameingia madarakani kwa kusaidiwa na Urusi. Watu wewe kweli? Ndio. Ikaundwa kamati, ukafanyika uchakuzi na uchunguzi ulivyofanyika walivyoita, ikathibitika. Ilivyothibitika, Trump akampiga chini James Comey. Kaa pembeni, huna adabu wewe, hujui kuheshimu wakubwa zako. Nani amesaidiwa na Urusi?
Ndio.
Sasa unavyoniambia Marekani ametumia ndege inaitwaje F-22, F_22, ndege ya kivita hiyo Mwakilembe, ya masafa, na lile pulizo lilikuwa liko mbali, lilikuwa mbali sana.
Ndio. Ndio.
Yaani alikuwa katika anga ya kawaida hapa chini, lilikuwa mbali kinoma. Sasa wakaliona, wakaanza wao itakuwa nini ile? Au ni mawingu nini? Unajua walivyokuwa wajinga, walifikiri ni mawingu. Haki ya Mungu.
Hawa ndugu zako wakajua ni mawingu.
Yaani Pentagon imekaa inaangalia, wanazoom. Yale kumbe ni mawingu yale. Wanamwambia mzee, wewe mzee, ili mbona kama ni wingu? Anamwambia wingu gani nyewe wajinga, hebu zoom tuone. Wakazoom. Hapana, ni pulizo. Siku ya kwanza ni pulizo, ni mawingu, ni pulizo, ni mawingu, wanaulizana. Siku ya pili, hivi ni pulizo ni mawingu? Hapana, yale ni mawingu. Ni pulizo. Siku ya tatu, ni pulizo lile. Jamani. Siku tatu Mwakilembe, nchi kubwa kama ile. Siku tatu nahangaika. Siku ya nne ndo mnakuja mnaliangusha. Siku ya nne ndo mnaliangusha.
Sasa mimi na swali hapo Mwandagasya. Yaani kama ingekuwa ni uvamizi, si tayari walikuwa wameshavamiwa tayari.
Washapigwa wote siku tatu nyingi sana, siku tatu.
Siku tatu za watu wanaulizana pulizo mawingu.
Wangeshapigwa wote. Yaani walifikiri ni mawingu eti. Yaani unajua ni, yaani wao wakafikiri ni mawingu. Ndio baadaye ya pulizo. Ni mapulizo. Itakuwa ni mapulizo ya watoto. Walikuwa ni wajinga. Yaani pulizo liko mbali la watoto. Eti hapana.
Sasa watoto wameendaje kuliweka huko mawinguni watoto?
Itakuwa ni mapulizo ya watoto yale. Pulizo watoto kweli. Ndio baadaye wakaingia huko, mara wakasema hapana, itakuwa ni Mchina, atuchokoza, muone sasa. Ndio kelele dunia nzima, vyombo vya habari mzee, kelele huku kelele, ni Mchina huyo. Sasa wanapiga kelele meli, wakaandaa meli. Sasa meli inapaa meli Mwakilembe.
Sasa unajua kuna vitu vingine unaongea uwe serious basi. Yaani wanaandaa meli na pulizo liko mawinguni.
Kabla ya ndege waliandaa meli. Wewe unazungumzia ndege, kabla ya ndege waliandaa meli kwanza. Wakaandaa helikopta. Sasa helikopta kule mbali inaenda wima wima au? Maana ile ni high altitude balloons.
Ni high altitude balloons. Sawa? Sio mapulizo ya hapa juu hapa kwenye vindege ndege, ni yako mbali.
Ndio.
Na unaambiwa imepita, yashapita Afghanistan, yamepita Pakistani, yamepita Sri Lanka, yamepita Japani, pita Mashariki ya Kati, yamepita kote huko na Marekani.
Okay.
Sasa wale kule hawajaona. Hata Afrika unaambia hapa Afrika yapo kila siku wanapita hapa Afrika hapa. Ila sasa kwa sababu tumekaa kidezidezi, hatujitumi, kazi kulingishana viatu bungeni, hatuwezi kuona. Kama mtu mmekaa nyinyi mnalingishana viatu, mambo ya angani mnaonaje?
Haiwezekani.
Mambo ya ovyo. Kwa sasa unaambiwa imepita nchi karibia nusu ya dunia imepita ile pulizo. Imepita nchi nyingi. Umeona? Marekani likafika wakaanza nini? Puto la mtoto, pulizo la mtoto, mara mawingu. Ni wingu dogo, ni mawingu yale madogo. Mawingu wakaandaa meli. Wakaandaa helikopta. Wakaandaa zile ndege za zile za B na B2 ile hatari zaidi ile. B bomba wakaiandaa. Wakaandaa ndo baadaye sasa au tutungue na makombora ya masafa marefu. Ah jamani. Wamevurugwa, imewagharimu zaidi ya milioni 500 dola za Kimarekani kuangusha pulizo la Mchina ambalo linajipitia tu. Makambi lilikuwa linajipitia tu. Wakaanza ili pulizo la kijeshi. Wakawaambia hapana, hilo pulizo ni la watu tu wanafanya tafiti mambo ya hewa, sio la kijeshi. Hapana, ili la kijasusi. Walipowaoga, yani wao akili yao yote ujasusi. Yote wanafikiri Mchina yeye. Sasa anasema hivi, Mchina ana satellite za kutosha. Sio si 500 za Mchina angani, kwenye 500 300 hivi, 500 800 kama sikosei. Za kijeshi. Atumie pulizo kweli?
Ndio hapo sasa.
Atumie pulizo? Hamna, huyo anatupeleleza, ni mpelelezi. Haya, anakupeleleza ndio, kwani wewe uipelelezi China? Mnapelelezana. Titi for tati. Basi Mwakilembe, afu kumbe alikuwa mengi bwana.
Ndio.
Wao wameona moja, kumbe yako mengi. Sasa jiulize, Marekani na ukubwa wote wameona pulizo moja tu, kumbe yako mengi, yalikuwa kama 10 hivi. Mmoja ndio likawa na mbamba hapo, limepata kwenye majimbo majimbo karibia 10, wanaliangalia tu na mbamba. Mengine yakashuka Amerika Kusini huko, yakapotea na kupotea, sasa yakaenda wapi sasa? Yamefungwa paka sola, anatumia sola Mwakilembe. Anatumia sola, yako vizuri, yamejazwa helium vizuri kabisa. Kama ya kijasusi wakalitungua, wakasema hapana, msije mkaitungulia nchi kavu, itakuja kutuletea majanga. Kwani ukitungulia baharini haina majanga? Yaani wao wasema hapana, msitungue, ngoja tulisubiri lielekee baharini kwanza, kwa sababu lihuenda likawa na majanga. Nauliza, kwani likiangukia baharini ndo majanga halina?
Hapo sasa.
Yaani Mwakilembe mambo ni mengi. Bali nchi kavu, baharini, kitu ni kile kile tu. Hakuna usalama popote pale. Mtu akiamua kukuharibu, hata baharini anakuharibu vile vile.
Ndio.
Wameitungua, limetoa baharini huko. Wanasema ilikuwa ni la kijasusi, la kijeshi, la kipelelezi, sawa. Wameitungua baharini. Alafu baharini wakazama na kulitafuta. Limeenda wapi? Chubui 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 chubui, wamezama mzee, vikosi vya kutosha. Waitafuta wakalipata. Basi wakalitoa, ndio wamelihifadhi, wanasema oh, lilikuwa ni la kijeshi. Mwakilembe, taifa kubwa Marekani lenye nguvu kiuchumi wanasema wenyewe. Lakini unaweza ukawa na majembe ndani usiwe mkulima. Sio kila mwenye majembe ni mkulima Mwakilembe.
Ndio.
Na sio kila mkulima basi anajua kuteza majembe. Kwenye miti hakuna wajenzi. Unaweza ukawa mkubwa, hata uwe mkubwa vipi. Hata uwe mkubwa vipi. Pulizo ni kubwa, dawa yake ni sindano tu. Tubwi limepasuka, si ndio? Kwa hiyo Marekani ile watakuja kufa na pressure na kufa kwa Marekani. Kuporomoka kwa Marekani ni uzembe wao wao wenyewe. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Ndio.
Mengine ni mengineyo.